Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tutafsiri Burdatul Madih. Tuko katika Masjidul Jami Al-Qadim Malindi Shela, na tutafsiri kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa tumepata basi ni kutokana na Mwenyezi Mungu, na ikiwa tumekosa ni kutokana na upungufu wetu. Na hii ni Burdatul Madih imetungwa na Imam Al-Alim As-Salih Al-Fani fi Hubbillah wa Rasuli Abu Abdullah Muhammad bin Said bin Hamad bin Abdullah As-Sanhaji Al-Busiri Al-Misri. Huyu ndio alotunga maarufu al-Imam Al-Busiri, ambaye alizaliwa sehemu za Dallas katika siku ya Jumanne tarehe 1 ya mfungo kwanza Shawwal mwaka wa 608 Hijri, na mzazi wake anatoka sehemu za Busiri katika kitongoji za Swahili Misri. Na huyu ni mwanachuoni mkubwa na ni shekhe mkubwa, amesoma kwa wengi sana. Amesoma kwa Abu Hayyan, akasoma kwa Abu Fattah bin Said Nas ambaye mwenye kitabu Uyun al-Athar fi Sirat Sayyid al-Bashar, na amesoma kwa Al-Izzu bin Jamal Kinani al-Hamawi, mmoja katika makadhi ya Misri, na wengineo katika wanazuoni wakubwa. Na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa lugha na mashairi, na alifaulu sana kwa na mashairi, na aliwahi kupawa cheo akawa mkubwa kukusanya mali upande wa mashariki, na alikuwa na bahati kubwa sana kwa wafalme wa Misri, na lakini aliona kulingana na tabia zao na mambo yao hayakumwafiki, akiona hakuna kujizuia, hakuna kujitunga, hakuna uaminifu, akawata zile kazi kwa sababu ya dini yake. Na aliposikia kuna mwanachuoni mkubwa Abul Abbas Mursi ambaye ni mwanachuoni mkubwa na katika wanafunzi wakubwa wa Abul Hasan Shadhili, ni wali huyo Abul Abbas ambaye wali wa kisawasawa, alimwendea Alimamu Busiri, alikwenda Iskandaria na akenda akasubiana naye na akajilazimisha naye na akachukua elimu kwake yeye na akapata baraka na akapata nuru kutoka kwake yeye, na Mwenyezi Mungu akamruzuku dini na elimu na kujitunga na wilaya. Kisha naye akaanza kutunga mashairi na akani mtasawuf, mwanachuoni wa tasawuf mkweli katika tasawuf yake. Ilikuwa hana haja ya dunia na ameshughulika na akhera, na alikuwa amejitahidi makubwa sana katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na mahaba makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa baraka ya mahaba yake ya Mtume, Mwenyezi Mungu akamjalia ni mwanachuoni katika wanazuoni wa duniani, akawa anashiriwa na vidole kwa kuwa ni mtu mkubwa sana kwa kufungamana na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ana mashairi mingi, ana kitabu maalum ametunga cha mashairi, na kasida yake maarufu ni hii Burda na Hamzia, na wengi wamefuata mfumo wake wa kutunga Burda. Zaidi ya wanazuoni 300 wote wametunga mfumo wa Burda toka wakati wake na baada yake, na mpaka sasa watu watunga kufuata mfumo wa Burda. Na ile Burda ametaja mambo mengi sana ya kukumbuka, ya mahaba, ya kutahadharisha nafsi, ya kumsifu Mtume, kueleza mazazi ya Mtume, kueleza miujiza, kusifu Qur'ani, kueleza Isra na Miraji, kueleza jihadi ya Mtume, kueleza tawassul na mengineo. Na hii Burda ina abyati au mistari 160 na ni kasida muhimu sana katika kasida zenye kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo imekubaliwa na Na imepokewa na wanazuoni kila sehemu za mashariki, za magharibi, nchi za Kiarabu na nchi zisizokuwa za Kiarabu, zote zimekubali na imeheshimika kabisa hili. Hata ikawa ndio tunu kubwa alaitoa Al-Allama Ibn Khaldun Al-Hadrami kumpekea mfalme mmoja akiitwa Termulank. Na Amir Abdul Qadir Al-Jazairi ilikuwa ameandika katika bendera yake ubeti huu ambao uko katika Burda, wa man takun li rasulillahi nusratuhu in talqahu al-ustu fi ajamiha tajimi. Na kasida hili imekubalika sana kwa Waislamu na yasomwa, kuimbwa na kusherehewa na kutafsiri katika miji mingi sana, nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, hata nchi zisizokuwa za Kiarabu ambao ni nchi nyingine za Europe, za Amerika, za London, za Faransa, za German, kila mahali ulimwengu mzima, Afrika, Sharki Afrika, kote huko kwa soma Burda, Yaman kwa soma, ambao kila asubuhi ya Juma na alasiri ya Jumatatu wanazuoni wa Misri wameweka darasa hususan siku ya Hamisi kuisoma ile Burda na kuifundisha na kuitia sherehe, na mpaka leo yasomwa katika misikiti mikubwa ya Misri kama mfano Masjid Imam Hussein na Masjid Sayyidati Zainab radhiallahu anha na mingineo katika misikiti. Sehemu za Sham yasomwa Burda, sehemu za Maghrib, sehemu za Morocco, kote kwa soma Burda kwa mahadhi na namna ambazo ni nzuri kabisa, sehemu za India, za Pakistan, za Indonesia na mingineo, bali mpaka sehemu zetu za East Africa, Uganda, Tanzania, Kenya, kila sehemu yasoma Burda. Sehemu za Nairobi yasoma, sehemu za Mombasa yasoma kila Alhamisi ambao ni Lailatul Juma, baada ya maghrib yasoma, na asubuhi ya Juma yasoma Mombasa, na Malindi yasoma, Lamu pia yasoma, kila mahali kwa soma Burda kama hili. Na ambaye aliasisisha kuweka huku kwetu na kuitilia nguvu naye ni Al-Habib Ahmad Mashhur bin Twal Haddad, yeye ndo aliasisisha na akaiweka, na alhamdulillah toka uhai wake mpaka kufa kwake na mpaka leo Burda yaendelea. Na sababu ya kutunga Burda, Al-Busiri mwenyewe atuambia, asema mimi nimetunga kasida nyingi katika kusifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha muda ghafla nikapatikana na maradhi ya bardi, mwili wangu kupoza upande mmoja, nikafikiria nitunge kasida, nikaitunga na nikaomba shafaa kwa Mtume na nikatawasal kwa Mtume, nikamwomba Mwenyezi Mungu anipe afya, na nikasoma sana kuomba dua na kutawasal mpaka nikalala, nikamwona Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mtume akapangusa katika uso wangu kwa mkono wake mtukufu na akanituza kile kishale, nikazundukana, nikaamka, ilhali naona mimi naweza kusimama ambapo kwa siwezi kusimama kwa sababu ya maradhi ya bardi yalionishika katika mkono wangu na mguu wangu. Nikasimama nikatoka na sikumwambia yote, lakini nilipofika njiani nikapambana bwana mmoja katika watu wema, akaanza kuniambia, nataka uridu an tutiani alqasida allati madahta biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nataka unipeleke kasida ambayo uliomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Busiri akamwambia kasida gani? Akamwambia leo ulisoma kwa mgonjwa. Yule bwana akamwambia ni ile amitadhakuri jirani bidhi salami mazata dama jara min muqlatin bidami. Akamwambia ni kasida hiyo. Wewe ulikuwa mgonjwa ukaisoma kasida hiyo, na Mtume alifurahika akawa endarama kabisa, wateza na kuona raha ya kasida, akapangusa uso wako wewe ukainuka. Yule bwana akawa akamrai Imam Busiri, Imam Busiri akamsomea ile kasida Burda, ule ndio akatangaa kabisa. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kutunga Burda. Yeye alikuwa mgonjwa akatunga Burda, akamsomea Mtume na akatawasal kwa Mtume, akamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akampa afya. Na wanazuoni wakasema hikma ya kutaja kila kwenye faslu kutaja Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairi khalqi kullihim. Asema hikma yake kwa yeye alipotunga ni kasida na akamwona Mtume na akamsomea ni kasida na Mtume aliona raha na akafurahika sana. Alipofika katika ubaiti famablaghul ilmi fi annahu basharun, akawa amenyamaza, hajui tena kuendelea, Mbele. Asema nishindwa kukamilisha ubaiti. Mtume akamwambia soma na ukamilishe. Akamwambia Rasulullah, sijapata ubaiti wa kumalizia. Mtume akasema wa annahu khairu khalqillahi kullihim, basi malizia kwa ubaiti huu wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Kwa hiyo ndio akatunga, na ndio wanazoni wakaona kila mahali watie Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Al-Imam Busiri anao kasida nyingine ambayo kwamba ni Hamzia, na Burda imetila sherehe na wengi sana, kama wale mmoja akiitwa Dr. Zaki Mubarak asema kuna zaidi ya sherehe 20 ambazo zote za sherehe Burda, sherehe yani kutiwa taalik na kufafanuliwa zaidi na kutafsiriwa. Kwa hiyo Al-Imam Busiri na huyo ndio ametunga Al-Qasidatul Mudharia na Qasidatul Muhammadia na Al-Hamzia na Burda na nyingineyo. Al-Imam Busiri alikufa Iskandaria mwaka wa 696. Alizaliwa mwaka wa 608 na kafa 696. Takriban alikuwa na miaka 88. Na yeye kaburi lake liko Iskandaria, limeungana na msikiti mkubwa, na katika kaburi lake kumeandikwa katika kuta, hii ni kasida Burda kwa khati mzuri, na katika msikiti pia imeandikwa. Naona msikiti ni karibu ya mahali ambapo alipozikwa al-Imam Abul Abbas al-Mursi, katika wanafunzi wakubwa wa al-Imam Abul Hasan Shadhili. Ama faida ya Burda kama alivyoeleza katika kitabu Safinatul Qadiria Al-Sheikh Al-Arif Abu Abdullah Muhammad Sakkak, mwanafunzi Ibn Abbad Sharh Hikam, asema katika iliyojaribiwa katika faida ya Burda ni kuondosha shida na matatizo kusoma kasida Burda. Na asema kwa huyo alifunga Burda ilikuwa na nia nzuri, akapata kutubu, akapata mwanachuoni mkubwa wakati wake, akamwombea dua kumtia nguvu, Mwenyezi Mungu akampa fati, akamfungulia. Alipata dua kubwa, ikiwa ni Abu Abbas Mursi, ikiwa na wengineo. Katika msimamo ni kutunga na kuisoma ile Burda. Asema mara nyingine hupatikana shida katika miji, mimi nikatawadha na nikaisoma, basi simalizi ila hupatikana amani na ile shida huondoka, na hupatikana ile amani kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingine husoma kila saa na nikaona baraka zake. Asema Abu Abdullah Muhammad Sakkak, ikiwa umeona huwezi kusoma yote, basi unaweza kusoma baadhi ya abiyati, pia itakuwa umesoma Burda zile zile za Burda. Ukasoma Muhammad Sayyidul Kaunaini wa Thaqalaini wal Fariqaini min urba min ajami wal habibu alladhi turja shafa'atu likulli hawlin min al-ahwal muqtahami dama datu nasara fi nabiyimi wa kum bima shita bada fi wahtakimi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuribanu natiqun bifami famablaghul ilmi fi annahu basharun wa annahu khayru khalqillahi kullihim wiqayatullahi aghnat mudha'afatin min ad-durui wa nahari min al-utumi ma samani ad-dahru wa mastajartu bi illa wa niltu jiwara min al-mudami ya khayra man yamma malafuna sahatahu saya fawqa mutuni ala nuki rusumi wa man takun bi rasulillahi nusratu in talqahu al-usdu fi ajami tajmi hasha wa yuhima raji makarimahu aw yarji al-jaru minhu ghayra muhtarami ya akrama al-khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith al-amimi. Weza kusoma hizi pia beti hizi. Nasema katika semekana katika ubora wa Burda, ikiweko katika nyumba basi nyumba hupata amani, haiwezi kuchomeka. Ikiweko katika jahazi haiwezi kuzama. Ikiwa katika msafara hawezi kupokonywa. Yani sababu ni Burda, ikisoma katika nyumba hupatikana amani kabisa. Ikisoma katika jahazi hupatikana hifdhi. Ikisoma katika msafara au mahali huhifadhika na balaa zote. Na wengi wenye haja ambiwa watakasome Burdatul Madih wakiwa na matatizo, wakiwa na hamu, wakiwa na dhiki, na baraka kubwa sana na kheri kubwa. Bali baadhi yao walimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi, na yeye yasomwa na Mtume kuna raha, akienda Rama kwa sababu ya hii kasida. Na Mtume aliona raha sana kwenda na Rama na kuturubika ziliposoma abiyati sita, Mtume alizipenda sana. Moja ni fakaifa tunkiru hubban, ya pili fakha nabiyina, ya tatu akulu min rasulillahi, ya nne akrim bi khalqi nabii, Ya tano kasari fi tarafin, ya sita fahusta kulla fakhari, mpaka mwisho wake. Kwa ufupi, hii ndio katika faida ya burda, ambao ukiwa na shida basi soma burda, ukiwa na dhiki soma burda, ukiwa na matatizo soma burda, ukiwa na makero soma burda. Bali hata katika bahari ikiwa umepanda meli, jahazi, boti, umeona nataka kuzama, ukisoma burda Mwenyezi Mungu kuokoa. Ikiwa mgonjwa ukimsomea burda upata afia. Mtu kama amefungwa jela ukimsomea burda Mwenyezi Mungu kutoa salama. Bali mtu atakichukua burda katika bara, baharini, katika safari, Mwenyezi Mungu mpa amani na kupata faida katika safari yake. Kwa burda ina faida, na ni moja katika ukitaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakasoma burda utamuona. Bali wengine wasema hata ukakariri ubaiti mmoja tu katika Lailatul Juma basi utamuona Mtume. Nano ubaiti na amsala taifu manawa farakani wal hubbu yataridu ladhati bil alami. Ukiukariri ubaiti huu katika Lailatul Juma usiku kucha umetawadha uko kitandani, utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma burda kila siku utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo faida moja ya burda ni kuona Mtume, ni kuondokea na shida, ni kuondokea na matatizo, na ni kupata thawabu. Wapata thawabu kubwa sana kwa sababu wamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye kumsifu Mtume atapata thawabu kwa sababu Mwenyezi Mungu amemsifu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemsifu, sisi tuna makosa gani kumsifu? Ikiwa maswahaba kwa kumsifu Mtume, sisi tuna makosa gani kumsifu Mtume? Kwa wataka Mtume tumsifu, tumswalieni, tumfuate, tufuate tabia zake, tufuate suna zake, tufuate maamrisho yake, tuepuke makatazo yake, tujaze mahaba yetu. Katika faida moja ya burda ni kuongeza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika faida moja ya burda ni kupakana swala za Mtume, mahali ambapo kwamba panapopatikana swala nyingi za Mtume ni panaposoma burda, kwa sababu kila saa tumswalia Mtume, na haswa katika Lailatul Juma ndio Mtume asema fanyeni wingi kuniswalia. Katika kitu moja kusababisha kuswalia Mtume ni kusoma burda. Katika kusababisha kuswalia Mtume ni kusoma maulidi. Yote haya wanazuoni wameweka ili kupatikane hadhara ya kuswaliwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuingie katika burda, tutafsiri maana Burdatul Madih. Hii ni Burdatul Madih, ina majina mawili, kuna Burdatul Madih, kuna Burdai. Burdatul Madih maana ni kishali cha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kishali cha kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema kwa kuwa Imamu Busiri alipomsomea burda Mtume, Mtume akamtuza kishali. Ule Kabi bin Zuhair alipomsifu Mtume, Mtume akamtuza kishali. Hasan bin Thabit alipomsifu Mtume, Mtume alimtuza kishali. Mtume akisifiwa alikuwa akifurahika na kituza kishali. Kwa kule kutuza ni katika furaha, ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikatoa Burdatul Madih, kishali au msala wa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine naita burdai, maana burdai ni kupoa maradhi. Maana burdai vilma viwili, burdai poa maradhi. Kwa kuwa huyo Imam Busiri alikuwa mgonjwa akasoma burda na akapoa maradhi, kama namna alivyopoa Imam Busiri maradhi yake, na wewe pia ukisoma burda ama ukisomea burda ukiwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu kupa afya kwa sababu ya swala ya Mtume, kwa sababu ya sifa ya Mtume, kwa sababu ya rehema ushuka anaposwaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yote ni kufuata aya Mwenyezi Mungu inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Na yote ni katika kufuata aya Mwenyezi Mungu inasema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Makeni sifa na ni swala ya Mtume. Na uzuri wa burda huanza ule ubeti wa kwanza, alhamdulillah munshil khalqa min adami thumma salatu ala al-mukhtari fi khidami. Yani alhamdulillah, kila jinsi sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Munshil khalqa, alianzisha ziumbe, min adami, kutokana na kukosekana, yani ziumbe alikuwa hawapo kisha kapatikana. Thumma salatu ala al-mukhtari fi khidami, kisha rehma na amani zifike Mtume alitanguliwa kutoka zamani kabisa. Maulaya, e Mola wangu, swali, mswalie, mrehemu, wasalim na umpe amani daiman daiman, milele abada, milele ya milele, ala habibi, juu ya kipenzi chako, khairil khalqi, bora ziumbe, kullihim, wote. Sasa tuanza faslu ya kwanza, fil ghasli wa shakwa al-gharam. Hii ni katika Waswahili wanasema nyonda, mahaba na kushtaki yale mahaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin tadhakuri, je, kutokana na kuwakumbuka jirani, majirani, bidhi salami, walioko dhi salami. Hapa ni mahali dhi salami baina Maka na Madina, karibu ya Kudaid. Mazatadama, umetakamanisha tozi, jana limepita, mimbuklati, kutoka na mboni, bidami, kwa damu, yani kwa kumbuka wale majirani wale sipendi walioko dhi salami, umelia tozi ambalo limetakamana na damu. Ama batirihu, ama umevuma upepo, min tilqai kadhima, katika upande Kadhima, hapa kuna upepo mzuri kabisa pia kwenda Maka. Wa umada albarqu, ama imemetuka umeme, fi dhalmai, katika giza, min idami, hapo idami. Idami ni mahali karibu ya Madina. Yote ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama alaika, basi ya nani mato yako, in kulta kufufa, ukiambia komekani, jiziwie, hamata, ndozidi kubujika matozi. Wama likalbika, unani kwa moyo wako, in kulta stafik, ukiambia amka, zundukana, yahimi, ndozidi kutoshea, ndozidi mahaba. Ayasabu sabu, je adhania yule mwenye mahaba, anna alhuba munkatimu, kwa kuwa mahaba hufitika. Je adhania mwenye mahaba kwa kuwa mahaba hufitika. Ma baina musajimin, ma ambao kwamba baina musajimin, baina kutiririka yale matozi, minu kwake yeye umutari na kuroroma moyo. Laula alhawa, lao sikupenda, lam turi, ungelitirisha dama tozi, ala twala juu la magofu. Lao sikupenda ungelilia katika magofu manyumba zamani. Wala aribta, wala ungelikesha lidhikri albani, kutaja mti wa bani, huyu ni mti mkubwa wenye harufu nzuri. Wal alami, na jabali alalam, ambao jabali hili liko sehemu za Hijaz, sehemu za Saudia. Fakaifa tunkiru huban, vipi akamsha mahaba, baada ma shahidat, baada ya kushuhudia bihi kwa mahaba, alaika, kwa wewe, udulu dami, uadilifu wa damu na ukweli wa tozi, wasakami, na ugonjwa. Wa athbata alwaddu, imethibitisha yale mahaba, khatwa, mistari miwili, abratin, tozi, wadhana, na kukonda, yani imethibitisha mahaba mistari miwili, kulia na kukonda. Mithla albahari, mfano wa ua rangi ya mandano, ala khaddaika, juu ya matafu yako, wal anami, na ua rangi nyekundu. Naam, ndio sara imekwenda usiku, taifu mawazo, man ahwa, ule ambao kwamba man ambao kwamba hao wamependa, faadhakani, kanikeshesha mimi. Ndio mawazo kwenda kule ambao kama penda kanikeshesha mimi. Walhubu, na mahaba ya ataridhu, uzua ama uingia kati, alladhati, ile ladha, bil alami, kwa utungu, yale ile mahaba husababisha ile ladha ile tamu ikawa utungu. Ya laimi, e mwenye kulaumu mimi, fil hawa, katika kupenda, al-udhriji, mahaba yangu ambayo ni ya udhri. Udhri hii ni kabila Bani Udhra. Maadhiratan, nataka udhuru, nataka msamaha, mimi kutoka kwangu, ileka kwa wewe, e mwenye kulaumu mimi katika mahaba Bani Udhra, yani kabila ya Kiarabu walikuwa na mahaba makali kabisa, nataka udhuru mimi kwa mimi, kwangu mimi, ileka kwa wewe. Walau ansafta, leo umekuwa na roho safi, leo ulifanya ikhlas, lam talumi, hungelilaumu. Adatka, imekupitia wewe hali yangu, la siri ni mustatiri, siri yangu haifitiki, anilushati, na wale wenye kutongeleza na wale wenye kupeleka maneno, wala dai, wala maradhi yangu, bimunhasimi, ni yenye kukatika. Mahaddani, umenisofia mimi nusa nasaha, lakini lastu asmau, lakini sisikii hizo nasaha. Innal muhibba, hakika mwenye kupenda, aniludhali, na wenye kulaumu, fi samami, yuko katika kiziwi, apendaye hasikii huwa haoni. Inni tahamtu, mimi nimetia shaka, nasiha shemi, naswaha nyele nyeupe, fi adhali, katika kulaumu mimi, washaibu, na nyele nyeupe, abadu, iko mbali kabisa, fi nusi, kutokana na saha, anituhami, kutokana na shaka. Hii ndio fasula ya kwanza. Ama fasula ya pili, fi tahdhiri min hawa nafsi, katika kutahadharisha kutokana na kufuata hawa ya nafsi. Fa inna amarati, Hakika nafsi yangu yenye kuamrisha mabaya, bisui, kwa maovu, matabat, haikuwezeka, min jahli, kutokana na ujinga wake, binadhiri shaibi, kwa kuhofishwa na nywele nyeupe, walharami, na uzee, wala aadat, wala haikuandalia, min alfi'li, katika kitendo jamili kizuri, kila kuandalia dhaifi, mgeni. Alamma birasi, ameshuka katika kichwa changu, ghaira muhtashimi, asokuwa ni mwenye kuheshimika. Hakumheshimu mgeni aloshuka katika kichwa chake na ni nywele nyeupe. Lau kuntu alamu, lau nilikuwa mimi najua, anni, hakika yangu mawaqiru, sitomheshimu wa mgeni, katamtu sirra, ningefita siri, badali umedhihiri kwangu mimi kutokana na hiyo, bilkatami, kwa kupaka ile hina mwitu, ningelipaka rangi nywele zangu. Mali, nani mimi, biraddi jimahin, kurudisha kiwi kule kukataa, min ghawayati, kutokana na upotevu wake, kama uraddu, kama inavyorudishwa jimahul khaili, kiwi cha farasi, bilujumi, kwa kutiwa lijam, kwa kutiwa cheni, kama namna farasi anapokimbia ukamtia ile cheni. Fala taru, usitake bil maasi, kwa masia, kasra shahwati ya kuvunda shahwa yake. Inna ta'ama, hakika chakula, yuqawi, hutilia nguvu, shahwatan nahmi, matamanio ya yule mtu ambaye kwamba ni roho sana. Wanafsu, na nafsi, katifli, ni kama mtoto mdogo, intuhmilu, ukiwata, shabba, hukulia, ala hubi radhai, juu ya kupenda kunyonya. Wa intaftimu, ukiwatisha, yamfatimi, huwata. Ukiwatisha ile nafsi kunyonya, huwata. Nafsi kama mfano mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimzoezesha tupa kunyonya, usipomwatisha hawati, lakini ukimwatisha naye atawata. Usipomwatisha pale kiwango mkubwa atakuwa ataka kunyonya. Fasrif, pondoa, hawaha, yale mahaba yake nafsi, wahadhir, na utahadhari kuwalia kuitawalisha. Innal hawa, hakika kupenda na kufuata hawa, matawala, ile ambayo kwamba imetawali, yusmi huwa au yasmi, ama hutia aibu. Waraya tena tunge wayanao fil amali, katika amali saima kwenye kulisha. Wainia na hiyo istahla fil mara, imeona tamu kule kulisha, fala tusimi, basi usilishe. Kam hasanat, mara ngapi imekuwa uzuri, ladhatan ladha lilmari, kwa mtu katila yenye kuwa, mara ngapi ile ladha imemua mtu, min haithu, kutokana na namna, lam yadri, ya kujua, anna summa, kuwa ile sumu, fi dasami, iko katika zinono, katika zakula zenye mafuta kabisa. Wakhsha dasaisa, ogopa vidimi, minjoi, kutokana na ndaa, wa mishibai, na kutokana na shibe. Faruba mahmasatin, mara nyingine ile ndaa sana, sharrun, ni shari zaidi, minatukhami, kuliko kuzimbizwa, kuliko kushiba sana. Wastafrighi, taka kumimina, adama, tozi, min aini, kutokana na jito, kad imtalaat, limejaa, min almaharimi, kutokana na mambo haramu. Walzam, jilazimishe, himyatan nadami, miko ya majuto, lazimisha miko ya kujuta. Wa khalif nafsa, khalifu nafsi, wa shaytana, na shaytani, wa asima, na uasi wa wawili, nafsi na shaytani, wa inhuma, wakiwa wawili, mahadhaka, amekusafia nusa na swaa, fatahimi, tia shaka. Wala tuti, wala situi, minhuma, kutokana na wawili, khasman, kwa utesi, wala hakama, wala kuwa ni mwenye kuhukumu. Fa anta, basi wewe, taarifu, wajua, kaida alkhasmi, zitibi za mtesi, wal hakami, na mwenye kuhukumu. Astaghfirullah, na muomba msamaha Mwenyezi Mungu, min qawli, kutokana na maneno, bila amali, bila amali. Laqad nasabtu, nimejinasibisha bi kwake, naslan, kizazi, lidhi hukmi, kwa yule mwenye tasa. Nimejinasibisha kizazi kwa mtu tasa, maana naomba istighfari kwa maneno bila vitendo. Amartuka alkhaira, nimekuamrisha khairi, lakini ma tamartu bila, lakini sikufuata khairi, wa mastaqamtu, wala sikulingana. Fama qawli, ni nani neno langu lako kwa wastaqim lingana. Wala tazawadtu, wala sikuchukua zawadi, kabla almauti, kabla kufa, nafilatan, sikufanya sunna yote. Wala musalli, wala sikuswali, siwa fardhi, isipokuwa faradhi, wala asumi, wala sikufunga isipokuwa faradhi. Maana yeye kuswali sunna alikuwa akiweka nadhiri kuswali sunna, kufunga sunna. Hii ndio fasulu ya pili.
Ama alfaslu thalith, faslu ya tatu, fi madhi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalamtu, nimedhulumu, sunnata sunna man ahya, ambayo kwamba ameisha dhalama, giza, ila anishtakat, mpaka ikashtaki, qadamahu, nyayo zake, adhura, madhara, min warami, kutokana na kufura. Maana mtume aliswali mpaka nyayo zake zikafura. Washadda, na akakaza, min saghabin, kutokana na ndaa sana, ahshaahu, zile mbavu zake, watawa, na akakunda, tahta alhijara, chini jiwe, kashan sarara, yani baina ya mbavu na uti wa maungo akaweka jiwe, mutraf aladami, mlaini wa ngozi. Maana mtume alishikana ndaa sana mpaka akaweka jiwe kwenye kitovu chake baina mbavu na uti wa maungo. Warawadatu, yalimrai yeye, yalimtaka yeye, ama yalimtongoza yeye, aljibalu, majabali, ashumu, yaliyoangatika makubwa, min dhahabi, kutokana na dhahabu, anafsi, nafsi yake, fa araha, akaonyesha hayo, ayama shamami, ni kuangatika kulo vipi, ni kuwa juu kulo vipi. Wa akada, katika nguvu, zuda kupanyongo kwake, fiha dharuratu, dharura yake kubwa ilikuwa ni kupanyongo ulimwengu. Inna dharurata, hakika dharura, la tadu, yatupipaka la nisa amejula kuhifadhika. Wa kaifa tadu, vipi utaita adila dunia, payo kwenye dunia, dharura tu dharura, man laulahu, maana kwa kwamba laulahu, lau si yeye, lam tukhraji dunya, haingetoka dunia, min aladami, kutokana na kukosekana. Lau si mtume dunia haingeliumbwa, lau si mtume Nabii Adam haingeliumbwa, lau si mtume kungeliumbwa chote. Muhammad bwana Muhammad sayyidul kauneni, ni bwana wa ulimwengu miwili, dunia na akhira. Wathaqalaini, na vizito viwili, binadamu na majini. Walfariqaini, zipote ziwili, min urbi, kutokana na Waarabu, wa min ajami, na kutokana soko Waarabu. Nabiyuna, mtume wetu mtukufu wa daraja, al-amir, mwenye kuamrisha mema, annahi, mwenye kukataza. Fala ahadun, hakuna yoyote, abarra, ni mwema zaidi, fi qawli, katika neno la, kusema la, minu, kutokana na yeye, wala naam, wala kusema naam. Hakuna yote ni mwema kusema la au kusema naam. Akisema la ni la, na akisema naam naam. Huwa alhabibu, yeye ni kipenzi, alladhi, ambao kwamba turja shafaatuhu, yatarajiwa shafaa yake, likulli haulin, kwa kila zituko, min alahwali, kutokana na zituko zingi, muktahami, zikiwa ni zenye kusoza, ni zenye kushambulia. Daa ila Allahi, amelingania kwa Mwenyezi Mungu. Falmustamsikuna bihi, wenye kushikamana na yeye, mustamsikuna, ameshikamana, bihablin, kwa kamba, ghairi munfasimi, isokatika. Faqa nabiyina, alikuwa juu ya mitumi, aliwashinda mitumi, fi khalqi, katika umbo, wa fi khulqi, na katika tabia. Wala yudhalu, wala kukurubiana na yeye, fi ilmi, katika elimu, wala karami, wala ukarimu. Wa kullu, na wote, min rasulillahi, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, multamisun, ni wenye kutafuta. Wote kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ni wenye kutafuta. Gharfan min albahri, kuteka kutoka na bahari, au rashfan, au kunyonya, minadiami, kutokana na mvua nono, mvua kubwa. Yani wao kwa mtume ni kama kuteka katika bahari na kama kunyonya mvua kwa kwamba ni kubwa. Wawaqifuna, na wale wenye kushangaa, ladai kwake yeye mtume, inda hadihimi, katika mipaka yao, min nuqtati ilmi, katika kitone cha elimu, au min shaklati alhikami, au kutokana na irabu ya zile hikma. Fahuwa alladhi, yambo kwamba tamma maanahu, ametimia maana yake, wa suratuhu, na zile sura zake. Thumma stafahu, kisha akamtegua yeye, habiban, akamfanya ni kipendi, bari unasami, aloumba roho, aloumba binadamu. Munazza, unamepushwa, anshariki, na mshirika, fi mahasinihi, katika uzuri wake. Fajawharul husni, ile jawhar cha thamani cha uzuri wake, fihi ghairu munqasimi, fihi, katika yeye, ghairu munqasimi, sio wa kugawanyika. Dawata madatu naswara, walodai manaswara, fi nabiyini, katika mtume wao. Yani usiseme yale waliosema manaswara kwa mtume wao. Wahkum, na hukumu, Bima shita unaotaka, madhan kumsifu fi ndani yake, wahtakimi tena hakimisha kabisa, yakinisha sifa za mtume. Wansub nasibisha ila dhati, katika dhati yake, katika umbo lake mtume, mashita unaotaka misharafu katika utukufu. Wansub nasibisha ila kadri, katika cheo chake, mashita unaotaka min idhami, kutokana na ukubwa. Fa inna, bas hakika fadla rasulillah, ubora wa mtume wa Mwenyezi Mungu, laysa lahu haddun, hauna mpaka. Fayuriba, ukatafsiri anu kwake natu tunaweza kutamka bifamihi, kwa mdomo. Lau nasabat, lau tanasibiana qadrahu, cheo chake, ayatu zake idhama, kwa ukubwa, ahyasmu, imehuisha jina lake, hina yuda, wakati anapoitwa daris rimami, mwenye kuisha ile mifupa ambayo iliyotakalika. Daris rimami ni ile mifupa ambayo yenye kutakalika, mifupa iliyooza. Lam yamtahina, hakutujaribu sisi bimataya, kwamba ushinda alokulu akili bikwake, hirsan alaina, kwa ajili ya kufanya pupa kwa sisi. Falam nartab, hatukutia shaka, wala mnahimi, wala hakutoshea nahimi, hakutoshea kujua tufanye nini. Aya bwana ameshinda ziumbe fahamu maana, kufahamu maana yake. Ziumbe ameshinda kufahamu maana ya mtume. Falaysa yura, basi hakuwa mwenye kuonekana, fil qurbi, katika ukaribu, wal bu'di, na umbali, fihi, katika yeye, ghairu mufahimi, isokuwa ni kumnyamazisha ule mwenye kujadili, kumnyamazisha ule ambaye kwamba ni mtesi. Kashamsi, jua Mtume sallallahu ni kama jua, tadhharu dhiri la aineni, kwa macho mawili, mibodi umbali, saghiratan. Mtume ni kama jua kudhihiri katika macho mawili kwa umbali dogo jua, watukilu na uchokesha, atwarfa lile jito kuona, min amami, ikiwa ni karibu. Wa kaifa yudriku, vipi takuta, fi dunia, katika dunia, hakika tau hakika wake, qaumu ni watu, niyamu wamelala, tasalla wametosheka, anu kwake, bilhulumi, kwa kuota. Famablaghul ilmi, mkomo wa elimu, fi, katika mtume, annahu, hakika yake, basharun, mwanadamu, wa annahu, na hakika yake mtume, khairu khalqillahi, ni bora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu, kullihimi, wote. Wa kullu ayi, na kila miujiza, atarusulu, wamekuja nao mitume, alkiramu, watukufu bia, kwa hiyo fa innama, hakika zingine, itasalat, imeungana, min nuri, kutoka nuru yake mtume, bihimi, kwa wao. Fa innahu shamsun, hakika yeye ni jua, fadla ubora hum kawakibuha, wao ndio nyota yake. Yeye mtume ni jua na wao ndio nyota za jua. Yudhina udhiri anwara, nuru zake, linnasi, kwa watu, fi dhulami, katika giza. Mtume ni jua, likitokea jua nyota hazionekani. Jua kama hakuna nyota ndio patikana, ndio huonekana. Akrim bi khalqi, ni utukufu loie wa umbo nabii mtume. Zanahu, imempamba yeye mtume, khuluqun, tabia, bilhusni, kwa uzuri, mushtamili, na imekusanya, bilbishri, kwa furaha, mutasimi, amesifika mtume sallallahu alaihi wasallam, uso wa furaha, uso mzuri, kazari, kama ua, fi tarafin, katika kumetameta, kung'ara, walbadri, na mwezi, fi sharafi, katika utukufu, walbahari, na bahari, fi karam, katika ukarimu, wadahri, na ulimwengu, fi himami, kutoka katika hima. Kaannahu, kana kwamba mtume, wa huwa fardu, ni peke, min jalalati, kutokana na utisho wake. Fi askari, katika wanajeshi, katika maskari, hina talqahu, wakati unapomkuta yeye, wa fi hashami, na katika wale watumishi wake, na katika kutumikiwa. Kanama, kana kwamba alulu almaknun, ni ile lulu iliyofitika, fi sadafi, katika shaza, pale mahali pake kwenye lulu, mimma dinai, katika asli mbili, mantiki binu, kutamka, wa muktasami, na kule kutabasam, kufurahika. Mtume akitabasam, akizungumza, tafikiri ni lulu inavyong'ara. La tiba, hakuna manukato, hakuna mafuta mazuri. Yadilu wa sawa turba, mtanga, dhamma adhumahu, imekusanya mifupa yake. Tuba, furaha, limuntashiki minhu, kwa yule ambao kwamba mwenye kunusa, wa murtathimi minu, toka naye, wa murtathimi, na yule mwenye kubusu, mwenye kunusa na mwenye kubusu.
Hii ndio faslu ya tatu. Alfaslu rabi, faslu ya nne, fi maulidihi alayhi salatu wassalam, katika kueleza mazazi ya Mtume juu lake rehma na amani. Abana, imedhihirisha mauliduhu, mazazi yake, antibi unsurihi, na uzuri wa asili yake. Ya tiba, e uzuri, mubtadai, kuanza minu kwake, wa muktatami, na kumalizika kwake, yani mwanzo wake na mwisho wake. Yaumun, siku ile ya kuzaliwa Mtume ilikuwa ni siku tafarasa, walitambua fihi, ndani yake alfursu, mafursi, annahum, kwa wao, qad undhiru, wamehofishwa. Wamehofishwa nini? Bihululi lbusi, kwa kuteremkiwa na adhabu, wa nikhami, na mateso, wabata, kaingiliwa na jioni, iwanu Kisra, ukumbi wa Kisra, wa muswadi wenye kupasuka, kashamri, kana kwamba ule mkusanyo ashabi Kisra, watu wa Kisra, ghaira multami, haukuwafikiana tena, magekuta zao zikapomoka kuta 14. Wanaru, na ule moto, khamidatul anfasi, ulitulia zile pumzi zake, min asa, kutokana na masikitiko, ulitulia kuroroma kwake, alei, kwa ajili yake Mtume. Wanaru, na mto, sahil aini, umetulia kule kupita, min sadami, kutokana na huzuni, ule moto ulizimika na ule mto ulikauka. Wasaa, ikawa huzunisha na ikafanya baya, sawata, hilo buhaira, ziwa la Sawa, mto wa Sawa, anghaba, ikadodomea buhairatuha, ziwa lake. Waruda, akarudishwa, waridwa, mwenye kujilia, bilghairi, kwa hasira, hina dhami, wakati alipokuwa anakiu, alipokwenda hapo Sawa akaona maji yamekauka. Hapo kulikuwa na makanisa mengi sana, lakini mtu alipokauka yale makanisa yaliathirika. Kaanna, kana kwamba, binari, kwa moto, ma bilmai, haukuwa kwa maji, mimbalani, kutokana na kutota, huzna, kwa huzuni, wa bilmai, na kwa maji, ma binari, haikuwa kwa moto, min dharami, kutokana na kuroroma. Utadhani ule mto ulikwenda kuzima yale ule moto. Waljinnu, na majini, tahtifu, watoa sauti waonekani wakisema, wal anwaru, na nuru, satiatu, zenye kumemetuka, wal haqu, na haki, yadharu dhiri, min maana, kwa maana, wa min kalimi, kutokana na maneno. Amu, walikuwa tongo, wasamu, wakawa ziziwi, fa ilanu bashairi, basi kudhihirisha zile bishara, lam tusma, haikusikiwa. Wabarikatu lindari, au lam yusma, haikusikiwa. Wabarikatu lindari, na kule kumemetuka kukhafishwa, lam tushami, haikuonekana. Min baadi, kutokana na baada, ma akhbara la kwama, kwa habari watu, kahinuhum, wale makuhani wao, wale walimmoja kuangalilia, bi anna dinahum, kwa kuwa dini yao, almuwajja, yenye jongo, lam yakumia, tosimama tena. Wa baada maayanu, na baada ambapo kwamba kushuhudia, fil ufuqi, katika pambizo, min shubi, kutokana na zimondo, munqadha, zenye kubomoka, wifka, kuafikiana, ma fil ardi min sanami, hakuna katika ardhi masanamu, zilishuka zimondo kwa vunda yale masanamu. Hata ghada, mpaka ikaingiliwa na asubuhi, an tariqil wahi, njia wahi, munhasimu, yenye kukimbiza, minashayatini, mashaitani, yakfu, hufuata, ithra munhazimi, alama za mwenye kukimbia. Kanao, kana kwamba haraban, wakimbizi, abtwalu Abrahatin, mashujaa wa Abraha. Huyu ni yule ambaye alikwenda kutaka kuivunda Kaaba. Au askari, au ni wale maskari wanajeshi, bilhaswa, kwa vijiwe, min rahatei, zitanga zake ziwili, rumi, wameatiliwa. Nabadhan, kutupa, bi, kwake, baada tasbihi, baada kusabihi, bibathima, katika matumbo yao wawili, yani matumbo ya vitanga. Nabdhan musabbih, kutupa wale mwenye kusabbih na Nabii Yunus, minashai, kutokana na tumbo, katika zile tumbo multakimi, ikawa ni mwenye kumakia, yani kama namna alivyotupwa Nabii Yunus alipokuwa amemizwa na papa. Hii ndio faslu ya nne. Alfaslu khamis, faslu ya tano, fi muujizati sallallahu alaihi wasallam, katika kueleza miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jaat, ilikuja, lidawatihi, kwa kulingania kwake au kwa kuita kwake, alashjaru, miti, sajidatan, ilhali lenye kusujudia, tamshi ilayhi, humwendea yeye, ala saqin, juu ya muuni, bila qadami, bila nyayo, kaanama, kana kwamba satara, imepiga mstari, satra mstari, lima katabat, kwamba imeandika, furuha, vitatu vyake, min badil khati, katika khati zilizokuwa mzuri, bilaqami, katikati ya ndia, mithla alghamamati, mfano wa kiwingu, annasara, popote anapokwenda, sairatan, kiwingu kwa kikenda, taqihi, umhifadhi mtumi, harra, joto, wa tisin la tano lilajili, kwa katikati ya mtana, hami, inapokuwa joto kali, ikawa kile kiwingu kimhifadhi mtumi wakati wa jua linapokuwa kali kama tano. Aqsamtu, na apa, bilqamari, kwa mwezi, almunshaqi, uliopasuliwa, inna lahu, kake min qalbi, kutokana na moyo wake, nisbatan, kunasibisha, mabrurat alqasami, mwenye kufanya wema kule kuapa. Wa ma hawa alghar, na ile kusanya pango, wa ma hawa alghar, na ile kama kusanya pango, min khairi, tuna khairi mtumi, wa min karami, kutokana na ukarimu sina Bakar, wa kullu tarfi, na kila jito, min alkufar, kutokana na makafiri, anu kwa mtumi, ami ilikuwa tongo. Fasidqu, mtumi mkweli, fil ghar, katika pango, wasiddiqu, na sina Bakar mkweli, lam yari ma, hakuondoka. Wa hum, na wao, yakuluna, sema, ma bil ghari, hakuna kwenye pango, min arimi, yoyote. Wasema katika pango kuna yote, na ilhali wako mtume na Sayyidina Bakar. Dhannu alhamama, walidhania diwa, wa dhannu lankabuta, walidhania ankabuti, ala khairi baria, juu bora viumbe mtume, lam tansul, hakufuma ulankabuti, wala mtahmi, wala hakuatiza, maka kuzunguka pale mahali. Wiqayatullahi, hifdhi ya Mwenyezi Mungu, akhlat, imetosheleza, almudhafat, na kuongezeka, minadurui, nguo za vita, wanahali, na ilikuwa juu, minalutumi, kutokana na ngome. Maasama dahru, haikunikalifisha mimi ulimwengu, dhaiman, dhulma, wastajabtu bi, nikataka amani, illa waniltu, isipokuwa nimepata jiwar, amani, mimi kwake, lam yudhami, haikudhulumiwa, wala tamastu, wala sikutafuta, ghina dareni, utajiri wa nyumba mbili, dunia na akhira, miadhi katika mkono wake, ila salamtu, ila nimepokea, anada, zipoa, min khairi mustalami, kutokana na bora ambaye mwenye kutoa zipoa, mbora mwenye kupawa zipoa. La tunkiri wahya, usikanushe wahi, min ruya, kutokana na ndoto yake. Inna lahu, kikani yake, qalban, moyo, idha namat alainani, yakilala macho mawili, lam yanami, haulali ule moyo. Wadhaka, na hilo, hina bulughi, wakati kufika, min nubuwati, katika utumi wake. Falaisa, basi haikuwa, yunkaru fi, ukanusho ndani yake, halu muhtalimi, hali ya mwenye kuota. Tabarakallah, mwenye kutukuka Mwenyezi Mungu, mwenye kuvia Mwenyezi Mungu. Ma wahyi muktasabin, haukuwa wahi mwenye kutumwa, wala nabiyun, wala utumi, ala ghaibi, sionekana, bimutahami, yenye kutoa shaka. Kama Abraha mara ngapi amepoza wasiba mwenye maradhi binafsi kwa kusa rahatu shaka zake. Mara ngapi watu wagonjwa wakishikwa na kitanga cha mtume wakipoa. Wa atlaqat, na akawata, aliban, mwenye kuhitaji au mwenye wazimu, miribkhati, katika lile fundo alamami la wazimu. Mara ngapi atlaqat, akawata, aliban, mwenye haja, miribkhati, katika fundo alamami la wazimu. Wahayati sanata, akahuisha, wahayati sanata, ikahuisha mwaka, ashaba, ule kwa kwamba wenye chaka, dawatu, kule kulingania kwake, dua yake, hata haka, mpaka ikafanana, ghurratan, weupe, fil asuri dumi, katika zama zeusi, biaridi, kwa kiwingu, jada, kimekuwa na mvua nyingi, au khilta, au medhania, albitwaa, mabonde, biha, kwake, saiban, ni kutiririka, minalyami, kutokana na bahari. Utafikiri ile mvua ilikuwa nyingi, basi yale mabonde utafikiri ni kutiririka kutokana na bahari, au saila, au ni zimba maji, minalaribi, kutokana na wangwa, utafikiri ni maji yanatoka katika bahari ama ni zimba latokana na wangwa, maji ya mto au maji ya mvua yaliyofurika. Na unaweza kusema pia saibu min al-yami au sailu min al-alimi, yani ni kutirika kutoka na bahari au ni zimba kutokana na wangwa. Zimba wa maji ya mvua yalikuwa mingi kabisa au maji ya mto. Hii ndio faslu ya tano. Alfaslu sadis, faslu ya sita, fi sharafi alqurani, katika utukufu wa Qurani, wa madhihi, na kusifu Qurani. Dani ni wate mimi, wa wasfia, na kusifu kwangu, ayatin, aya, miujiza, alama, lau kwa mtume dhahat imedhihiri, dhuhura kudhihiri, nari alkhira, moto ugeni, leila usiku, ala alami, jula jabali, fadhuru, ile lulu, yazdadu husna, kuzidi uzuri, wa huwa muqtadi, yenye kutungika, walaysa, na haikuwa yankusu kupunguza, kadra cheo, ghaira muqtadimi, isotungika. Fama tatawulu, haikuwa ni kurefusha amali almadihi, katika matarajio ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, matarajio sifa. Fama tatawulu ni kitu gani kulifanya urefu? Amali almadihi, matarajio sifa, ila ma fihi, iliyoko ndani yake, min karami akhlaqi, katika ukarimu wa tabia, wa shiami, na maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayatu haqin, aya za kweli hizo, min arrahmani, kwa Mwenyezi Mungu, muhdathatun, zimezuka, qadimatun, ni za zamani, sifatul mausufi, sifa ya mwenye kusifiwa, bilqidami, kwa uzamani kabisa, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenye kusifiwa kwa uzamani kabisa. Lam taktari, hazikukutanisha bizamani kwa zama, wa yatukhbiruna kwa habari, make zama zote Qur'ani tupa habari za nyuma, za sasa, mpaka za mwisho. Anil maadi, na marejeleo siku ya kiyama, wa anadi, na watu wa Adi, wa Irami, na watu wa Iram. Damat, ilidumu, ladaina, kwetu sisi, fafaqat, ikashinda, kila muujizati, kila miujiza, minan nabiyina, kutokana na mitume mitukufu wa daraja, idh jaat, wakati ilipokuja miujiza yao, wala mtadumi, wala yakudumu. Qur'ani imedumu miujiza yake ila yaumil kiyama, miujiza mingine yote hayakudumu, yamekatika. Muhakamatun, zenye kuhakimishwa, zenye kufanywa kisawasawa, zenye kubainisha. Fama tukina, sibakishi mishuba hii kutokana na shaka, lidhishikaki, kwa mtesi, wa ma taqina, wala sitaki, min hakami, kutokana mwenye kuhukumu. Ma huribat, hazikupigwa zita katu kabisa, illa ada, ila hurudi, min harabi, kutokana na zile nguo za vita zilizovuliwa. Ada al-aadi, ule adui zaidi wa madui, ilaiha, kwa hiyo haya mulki salami, mwenye kutupa amani. Yani ikipigwa vita Qurani, basi mwenye kupiga vita ushinda mpaka zile nguo za vita akavuliwa, ule adui akarudi na amani kabisa. Raddat, ilirudisha balaghatuha, ile balagha yake na uhodari wake, dawa muaridhia, madai mwenye kupinga. Radda alghayuri, kurudisha mwenye wivu sana, yadaljani, mkono mwenye kukosa, anil hurami, na watu wa nyumbani. Yani ile Qurani ilirudisha madai mwenye kupinga, kama mtu mwenye wivu akawa amemwona mtu ataka kumwingilia mke wake ama kumshika. Laha maani, Qurani na maana, kama uji bahari, kama mawimbi ya bahari, fi madadi, katika kuongezeka, wa fawqa jawhari, na juu ya uzuri wake, jawhari yake, fi husni, katika uzuri, wal qiyami, na cheo au na kima chake au na thamani yake. Fama tuadu, basi haisabiki, wala tuswa, wala idhibitiki ajaibuha, ajabu zake zo haya, wala tusamu, wala haitiwi alama, wala isifiwi, ala ikthari, kwa kufanya wingi, bisami, kwa kuchoka. Qur'ani haichokeshi kila ukisoma. Qarrat, imetulia pia kwa hizo haya, ainu qariha, jito la mwenye kusoma. Fakultu lao, nikamwambia yeye, laqad dhafirta, wallahi hakika umeshinda, bihablillahi, kama Mwenyezi Mungu, fa'tasimi, shikana nayo. Intatluha, ukisoma, khifatan, kuogopa, min hari, katika joto, nari ladha, moto wa ladha, alfata hata, utazima ile joto, ladha, moto wa ladha, min wurdiha, kutokana kupita kwake, ashabimi, ile baridi kali. Kana alhaudh, kana kwamba hizo ni birika.
Ile kauthar ya Mtume, tabyadhu wujuhu, wanyeupe nyuso bii kwa hiyo, minal uswati, katika wenye kuasi, wakad jauhu, hakika amejilia, kalhumami, kama makaa meusi, wakasirati, ni kama sirati ndia, walkamizani, ni kama mezani, maadala kufanya uadilifu. Falqistu, ule uadilifu, basi ule uadilifu min ghairi hizo kwa hizo aya, fi nasi, katika watu, lam yakumi, hakusimama. La tajaban, usistaajabu, usistaajabu, lihasudi, lihasidi sana, raha amekwenda mkinu akanusha hizo tajabu na kujifanya mjinga. Wa huwa naye ainul hadhiki, ni jito la mwerevu, alfahimi, mwenye kufahamu sana. Katunkiru, hende ikakanusha, alainu, jito, dhawa shamsi, mwangaza wa jua, min ramadi, kutokana na maradhi ya macho ya kualika macho kuuma. Wayumkiru, na ukanusha, alfamu, mdomo, toama almai, tama maji, misakami, kutokana na ugonjwa. Usistaajabu mtu kupiga Qurani, mtu akiwa mgonjwa wa maradhi ya macho haoni mwangaza wa jua, mtu akiwa ni mgonjwa ile tamu wana ni utungu. Hii ndio faslu ya sita. Twenda faslu ya saba, faslu saba fi Israi, kwenda usiku kwake, wa miraji, na kupanda mbinguni, sallallahu alaihi wasallam. Ya khaira, e bora, man ambao kwamba yamama amekusudia alafuna, wenye kutaka haja, sahata ukumbi wake, saa ya kwa kukimbia, wa fauka mutuni, na juu ya maungo, alainu, kuwalengamia, arusu, mwenye kutia alama, wale ngamia wenye kwenda haraka na kutia alama katika ardhi. Wa maana kwamba huwa al-aya, tuna muujiza kubra, mikubwa sana, limutabiri, mwenye kuzingatia. Wa maana kwamba huwa neematul udhma, ni neema kubwa, limukhtani, mwenye kutaka faida. Nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saraita, alikuwa na usiku, min harami, kutoka haram ya Maka, laila ni kipande cha usiku, ila harami, mpaka haram ya Baitul Maqdis, al-Masjid al-Aqsa. Kama sara al-badru, kuna mwezi, fi daji, katika giza, min adh-dhulum, kutokana na giza nyingi. Wabita, ukawa tarka, wapanda, ila nita, ambayo ukapanda ukapata, ila nita ambayo ukapata manzila daraja, minkabi kadiri kauseni tamin, yani ukakaribu ya uta kile ule chembe na kile ya kurushia uta miwili. Lam tudrak, haikupatikana, wala mturami, wala haikutakikana, haikupatikana cheo hicho wala haikutakikana. Wakadamatka, wakakutanguliza jamiul anbiya, mitume wote pia hapo, warusi na mitume, takdima, kutanguliza makhdumi, mwenye kutumikiwa, ala khadami, juu ya utumishi. Wa anta, na wewe, takhtariku saba, wapasua mbingu saba, tibaka za panamana bihim, kwa wao, fi mawkibi, katika kikosi, katika kijoko, katika fi mawkibi, katika yani wafuasi. Kunta fi, ulikuwa ndani yake, sahib alalami, ndio mwenye bendera umeshika wewe, hata mpaka idha pili lamtada kuata shawa kilele make juu, limustabiqin, mwenye kutaka kushindana, minadunu, kutokana na ukaribu, wala markan, wala kupanda, limustanimi, kwa mwenye kutaka cheo. Khafatta, uliweka chini, kila makami, kila masimamo, bilidafati, kutegemezwa, idnudita, wakati ulipoitwa, birafi, kwa kuinuliwa, kukuta ya Muhammad, mithla almufrad alalami, mfano wa pweke ya jina la ulimwenguni. Kama tafuza, ili upate kufaulu, biwasli, kwa kuunga, ay mustatiri, ni kustirika kulo vipi, aniluyuni, kwa mato, wasiri na siri, ay muktatami, ni kufitika kulo vipi. Fahusta, basi ukakusanya, kula fakhari, kila fakhari, ghaira mushtarakin, huna mwenye kushirikiana naye. Wajusta, ukapita, kula makami, kila masimamo, ghaira muzdahami, ukuwa mwenye kusongwa. Wajalla, imetukuka, miqdaru, cheo, maulita, waliotawalishwa, mirutabi, kutokana na daraja. Waazana, ikashinda, idraku, kupatikana, maulita, uliopawa, minyami, kutokana na neema. Bushra, furaha, bishara, lana, kwetu sisi, maashara lislami, e mkusanyiko wa Uislamu, inna lana, hakika ni yetu sisi, minal inaya, kutokana na kujitilia himma, kutokana na ihtimam, kujitilia himma, rukuna, nguzo, ghaira munhadimi, isovundika. Sisi tuna mtu mwenye kujitilia himma kwetu sisi. Lamma daa Allah, alipomwita Mwenyezi Mungu, daina, mwenye kutulingania sisi, litwati, Mwenyezi Mungu alipomuita dai mwenye kulingania litwati, kwa kutii kwake, biakrami rusi, Kwa kuwa ni mtukufu zaidi ya mitume, kunna, tumekuwa akrama al-umami, ndio umma watukufu zaidi, kwa sababu ya mtume mtukufu zaidi, na sisi tumekuwa umma watukufu zaidi. Hili ndio kwa faslu ya 7. Sasa ingia faslu ya 8, alfaslu thamin fi jihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kueleza jihadi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Raa, zilibabaika, quluba al-ida, nyoyo za madui, ambao habari bithatihi, kutumiza kwake, kanabati kama yowe alfalat, lilotia ghafla, lilowababaisha ghuflan, wale mapite, min alghanami, kutokana na mbuzi na kondoo. Walibabaishwa kama wale mbuzi na kondoo wanaposikia sauti ya simba. Mazala hakuata yalqao makuta wao fi kulli mutaraki, katika kila vita, hata ambayo kafanana bilqana, kwa mafumo, lahman, nyama, ala wadhami, jula umma ile ya kulia chips, yani akatoma na mafumo. Wadu, walitamani alfirara, kukimbia, fakadu, basi wakakurubia, yakbituna bi, watamani wabunja tamani, ashlaa, ziungo, shalat, ziliwakatika, malikhbani, pamoja na wale zipungu mfano wa makurabu, warahami, na wale matai, wale mandege makubwa wenye kula mfu. Tamdhi layali, pita masiku, wala yadruna, wala hawajui ndata hesabu yake. Ma lam takun, madama haijakuwa, min layali, katika masiku, al-ashhuri al-hurumi, miezi mitukufu. Kana madini, kana kwa madini, dhaifu, ni mgeni, hala saata, umeshuka katika ukumbi wao. Kana kwa madini ni mgeni, imeshuka katika ukumbi wao. Bikuli karmin, kila ule shujaa, ila lahmi lida, katika nyama ya madui, karimi, ni mwenye shahwa zaidi, ni mwenye kutamani zaidi. Yajuru, agogota, bahara khamisi, yani bahari yale jeshi iliyopiga mafungu matano, jeshi ugawanya mafungu matano. Fauka sabiati, juu la kuogelea, yarmi, watilia, bimaujin, kwa mawimbi, min al-abtali, kutokana na mashujaa, multatimi, wenye kupandamana. Min kulli muntadibin, kila mwenye kujitolea, kila mwenye kujibisha, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, muhtasimi, mwenye kutaraji thawabu. Yastu, hutambaa, bimustahsini, kutaka kumaliza ile shina, lilkufri, kwa ukafiri, mustalimi, mwenye kusumua ule ukafiri. Hatta ghadat, mpaka ikaingia na asubuhi, millatul islami, mila ya Uislamu, wayanayo binko min baadi ghurbatiha, baada ya ugeni wake, mausulata rahmi, wenye kuungwa kizao, makfulata, wenye kudhaminiwa, abada, milele, minu, kutokana na wao, bikhairi abin, bora wa baba, wa khairi bali, na bora wa mume. Falam taitam, haikuwa ni yatima, wala taimi, wala kuwa ni mtumba, ni mke ambaye alofiliwa na mume wake. Uislamu ukawa ni wenye mume na wenye baba. Humul jibalu, wao walikuwa ni kama jabali masahaba. Fasal, basi uliza anhu, kutoka nao musahibu wenye kuungana nao, madha raa, ameona nini mimi kutoka nao, fi kulli musadami, katika kila kuungana. Wasal Hunainan, uliza vita vya Hunain. Wasal Badran, uliza vita vya Badri. Wasal Uhuda, uliza vita vya Uhud. Wote uliza hali ya makafiri walikuwa namna gani. Fusula, kupambanua sampuli, hatfin, yale maangamivu na yale mauti lao kwa wao, adha, iliyobabaisha zaidi, min alwahami, kuliko yale maradhi yenye kuenea, kuliko zile balaa zenye kuenea. Almusdiri, panga zenye kurudi, albidhi, nyeupe, humran, panga zikienda ni nyeupe, zikirudi nyekundu. Baada ma warada, baada ya kwamba kuja, min alida, kutoka na maadui, kula muswadin, kila weusi, min alimami, kutokana na zile nyele zilizoko chini ya masikio. Walkatibina, na wale wenye kuandika, bisumri alkhati, yale mafumo ya mji wa khati. Ma tarakat kwata aqlamu, zile kalamu zao, harfa jismin, harufu ya mwili, ghaira munajimi, isipokuwa ni kutia kitoni. Ama ma tarakat kwata aqlamu, yale mafumo yao, harfa jismin, mta mwili, ghaira munajimi, isipokuwa ni yenye kutoma, yani mili yao ilitoma toma hawa makafiri. Shaki silaha, mahodari kutumia silaha, lahum sima, wana alama tumayizu mapambano wao. Walbardu, na leo waridi, yamtazu, kupambankana, bisima, kwa alama, anisalami, na ile kwamba ni waridi mwitu.
Kuna mti mwituni ni kama mfano waridi, lakini washindwa na waridi kwa sababu waridi lanukia. Ule mti waridi yake anukii, waridi mwitu. Tudi kupatunu ileka kwa wewe riyahu nasri, ule upepo ushindi, nashrahu kunukia kwao. Fatahsabu sara, basi ukadhania huwa fil akmami, katika ile madongome, kula kami, kila ule shujaa. Kaanna kana kwamba wao fi dhuhuri alkhairi, katika maungo ya farasi, na kuturuba ni kumea katika zilima. Min shiddati alhazmi, kutokana na ukali wa msimamo. La min shiddati alhuzmi, la si kutokana na kukaza ukanda. Min shiddati alhazmi, la min shiddati alhuzmi, kutokana na ukali wa msimamo, la si kutokana na kukaza ukanda, kanda nyingi. Twarat, ziliruka, qulubu linda, nyoyo za maadui, min basihim, kutokana na ukali wao, farakan, kuogopa. Fama tufariqu, basi upambanui, baina albahmi, baina wale kondoo watoto, kondoo wadogo, walbuhami, na mashujaa. Ukawa hujui ni kondoo wadogo ama ni mashujaa. Waman takun, na yote mwenye kuwa, birasulillahi, kwa mtume Mwenyezi Mungu, nusratu, ni mwenye kunusuru yeye, intalqahu usdu, akimkuta yeye, wakimkuta yeye wale masimba, fi ajami, katika zishaka zao, katika yani katika msitu yao, tajini hutulia. Wala tara, wala utoona miwali wali wote, ghairi muntasir, isipokuwa mwenye kunusurika, isipokuwa mwenye kushinda bingwa kwake. Wala min adui, wala tutamwona adui, ghairi mukasimi, isipokuwa tutamwona amekatika. Siku zote tutamwona wali hushinda na ule adui hushindwa. Ahalla, ameteremsha ummata wake, fi hirzi, katika ngome, millatihi, mila yake, kalethi, kama simba, hala anashuka malashbali, pamoja na zikinda na wale simba wadogo, fi ajami, katika msitu wa simba. Kamjadalat, mara ngapi imemwangusha chini kalimatu lazima za Mwenyezi Mungu, minjadi, kutokana na mwenye kujadili sana, fi ndani yake. Wakamkhasama, na mangapi imemshinda utese Qur'anu huja min khasi, kutokana na mtesi sana. Kafaka, ikutoshe wewe, bila ilmu, kwa elimu, filumi, katika watu wasiojua kusoma kimeandikwa muujiza tani. Itoshe kwa kuwa mtume miujiza ilikuwa na elimu ambao watu wake kwa hawajui kusoma. Fil jahiliya, katika zama za jahilia za ujinga, wa taadibi, na kuwa na adabu, fil utumi, katika uyatima. Hii ndio faslu ya 8. Tuingia faslu tase, faslu ya 9, fi tawassul bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutawassal na mtume, kuomba kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Khadamtuhu, nimemtumikia mtume, bimadihi, kwa kumsifu, astaqilu, nataka msamaha kwake, dhunuba umri, madhambi ya umri, madha, imepita, fi shiri, katika mashairi, wal khidami, na utumishi. Alimamu Busiri zamani alikuwa akiwatumikia wale wafalme, akiwatungia mashairi, akiandika barua, akiwatumikia, kisha akaona haina maana, akaona mtumikie mtumi na mtungie mashairi mtumi. Basi asema mbona amefanya makosa, madhambi kuwatumikia wafalme na kuwatungia mashairi. Ili wakati kaladani imenivesha mimi hizo ziwili mashairi ya kutumikia, matuksha, ambao kwamba uogopa wakibu mwisho wake ni mbaya. Kana ni kana kwamba mimi bima kwa hizo ziwili mashairi ya kutumikia, hadi mitunu minanami, kutokana na wale wanyama wale wanyama wanaofugwa majumbani, wale wanyama ambao hutiwa alama wakati mtu akienda hija akifanya tunu. Atatu mitui hayasiba upotevu udogo, fil halatani, katika hali zote mbili za mashairi kutumikia wafalme, wa mahsabu, sikupata illa ala al-athami, sikupata madhambi, wa nadami, na majuto. Faya khasarata, basi ya hasara nafsi fi tijarati yake, katika biashara yake. Lam tashtari dina, hukununua dini, bidunia, kwa dunia, wala tasumi, wala hukumuonesha yote. Waman yabi, na mwenye kuuza ajila dunia, waman yabi, mwenye kuuza ajilan akhira, waman yabi, mwenye kuuza ajilan akhira, minu kwake biajili, kwa dunia yake, yabillahu alghabnu, itadhiri kwake kugunjwa, kudanganywa, fi bei, katika kuuza, wa fi salami, na katika bei ya kuchelewesha kulipa, bei ya salamu. Waman yabi, mwenye kuuza ajilan akhira, minu kwake biajili, kwa dunia yake, yabili tadhihiri la alghabnu, kubunja, kudanganya, fi bei, katika bei kuuza, wa fi salami, katika bei ya salami.
In ati, nikijilia dhamban madhambi, fama adi, basi kwa jambi muntakil kutanguka, minan nabii, kwa mtume mtukufu wa daraja, wala habli, wala kamba yangu, bimunsarimi, yenye kukatika. Fa inna, basi hakika, li na mimi dhimmatan ahadi, amani mimi kutokana na yeye mtume, bitasmiyati, kwa mimi naitwa Muhammadan, mimi naitwa Muhammad, wana mimi ndio tunga Burda, naitwa Muhammad, naitwa Muhammad bin Said Al-Busiri, wa huwa naye awfa al-khalqi, mwenye kutekeleza zaidi ya viumbe, bidhimami, wa ahadi. Wa iyakun, na akiwa fi maadi, katika marejeo yangu kiyama, akhira, mwenye kutoa biadi kwa mkono wangu, fadlan, kwa ubora. Wa illa, ikitokuwa hivyo, fakul, basi sema, ya zallat alqadami, e mwenye kutia nyayo, hashahu, na mwepushe yeye, an yahrima raji, amkoseshe mwenye kutarajia, ama an yuhrima raji, amkoseshe mwenye kutarajia makarima au tabia zake nzuri, au yarjia jaru, au mwenye kutaka amani mimi kwake yeye, ghaira muhtarami, asokuwa mwenye kuheshimiwa. Wa mundu, na kutoka, alzamtu, nimejilazimisha, afkari, fikra zangu, madai au kumsifu mtumi, wajadtuhu, nimepata, likhalasi, kuokoka kwangu, khaira multasimi, bora mwenye kulazimika. Wala yafuta, haitokosa, alghina, utajiri, mimi kwake yata mkono, tariba, tumefukarika sana. Innal haya, hakika ile mvua, alhaya ni mvua, yumbitu lazhara, humezesha ile mvua ndogo, yumbitu lazhara, humezesha maua, fil akami, katika zilima. Wala uridu, wala sikutaka, zarata dunia, pambo la dunia, ama starehe za dunia, alati, ambazo kwamba iktatafat, amechuna, amezitukua, yada Zuhairi, mikono miwili ya Zuhairi, bima athna, kwamba alosifu, ala Harimi, juu la Harimi. Huyu Zuhairi alikuwa ni shairi kubwa, alikuwa akimsifu Harimi bin Sinan katika wafalme wa Kiarabu, na alikuwa akimpa zawadi, bali akamwapia akamwambia, kila ukinisifu nitakupa mtumwa wa kiume ama wa kike, na kama sina mtumwa nitakupa pesa thamani ya mtumwa. Huyu Zuhairi ndo alimzaa Kabi bin Zuhair, na Kabi ndio ile shairi ya mtume yule ambaye kwamba alimtungia mashairi mtume kutaka kumwomba msamaha mtume, akisoma bana suadu faqalbi al-yawma maqbulu. Mtume alimtuza huyu Kabi, na huu ukoo wao ulikuwa ni ukoo wa mashairi. Zuhair kwa mashairi, mtoto wa Kabi, mtoto wake Kabi kwa mtoto wa mashairi, ndugu yake Khansa kwa mtoto wa mashairi, wote walikuwa mashairi hawa. Kwa hiyo alipotaka msamaha kwa mtume, Kabi alitunga mashairi. Basi sisi tukisoma Burda ni pia katika kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Alfaslu al-ashir. Sasa tumemaliza faslu 9, twenda faslu ya 10, hiyo cha 10, fil munajat, katika kunongonezana, kuzungumza na Mwenyezi Mungu, wa arad al-hajat, na kuonesha ile haja. Kuna haja tunataka sisi kwa Mwenyezi Mungu. Ya akramal khalqi, mtukufu zaidi wa viumbe, mali sina mimi man aluma, ambao kama namtegemea bii kwa kesi wake sio sina mwenye kumtegemea isipokuwa ni mtume tu. Inda hululi, wakati kushuka alhadithi, zituko alamimi, zenye kuenea, yani siku ya kiyama mimi nitakutegemea wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yadhika, haitakuwa dhiki Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu, jahu kwa cheo chako bi cheo chako kitakuwa dhiki kwangu mimi. Idha alkarimu, pindi Mwenyezi Mungu karimu tahalla, amepamba bismi muntakimi, jina la mwenye kutesa. Wewe useme idha alkarimu tajalla, amedhihiri bismi muntakimi, kwa jina mwenye kutesa. Wewe kusema idha alkarimu, pindi yule karimu tahalla, amekaa kweke bismi muntakimi, jina mwenye kutesa. Yani unaweza kusoma kwa njia zote tatu, tahalla na tajalla na tahalla zote. Fa inna, basi hakika min judika, katika ukarimu wako mtumi, ad-dunya, dunia, wa dharata, na mke mwenza wake. Mke mwenza dunia nani? Ni akhira. Wa min ulumika, na katika elimu zako wewe mtume, ilmu lawhi, ni ilmu lawhi alqalami, na qalam. Ya nafsi, nafsi yangu, la taknati, usikate tamaa, mizala, tukuna kuteleza na madhambi adhama, tumekuwa makubwa. Innal kabaira, hakika ile madhambi makubwa, fil ghufrani, katika msamaha, kallamami, kama madhambi madogo. Laalla, pengine rahmata rabbi, rehma Mola wangu, hina yaksimu, wakati anapogawanya, tati, itakuja ala hasabi lisyani, juu la kadiri wenye kuasi, juu la kadiri ya kuasi, fil qisami, katika kugawanya. Ile rehma itakuja kwa namna ya wale wenye kuasi.
Wenye kuasi sana watapata rehema sana, wenye kuasi madhambi makubwa watapata rehema kubwa, wenye kuasi madhambi madogo watapata rehema ndogo. Ya Rabbi, e Mola wangu, waja rajai, jalia matarajio yangu, ghaira munakisi, yasiyo ni kinyume ladeka kwako wewe. Waja hisabi, jalia ile hisabu yangu, yani jalia ile itikadi yangu, ghaira munkharimi, isiyokuwa yenye kukatika. Watuf, fanya pole, biabdika, mja wako, fi dareni, katika nyumba mbili, duniani na akhira. Inna, hakika lana yake sabran, subira, matatatu, popote inapomwita yeye, al ahwalu, situko, yanhazimi, anakimbia. Wa adhan, amrisha, toa ruhusa, lisomi salati, kwa kiwingu cha swala, minka, kwa kweli, daimatan, milele. Ama unazosema daimatan milele, ama daimatu zote kwa njia tatu, kwa kasiri, kwa fataha, kwa dhumma. Ala nabii, na mtukufu wa daraja, bimunhalli, juu la yenye kushuka, bimunhalli, juu lenye kushuka kwa nguvu, wa musajimi, na kutiririka, kushuka kwa nguvu na kutiririka. Mara nahar, madamu itapondoa adhabatil bani, vile vitagaa vya mtu wa bani, kwa ni mtu mkubwa mwenye harufu nzuri, rihu saba, upepo wa asubuhi. Madamu itapondoa upepo asubuhi vitagaa vya mtu wa bani, huyu ni mtu mkubwa mwenye harufu. Wa atrabalisa, na madamu atatumbiza ngamia, hadilisi, mwenye kutumbiza ngamia, binaghami, kwa nyimbo. Thumma ridha, hapa ndio imekoma Burda. Burda inaanza min tadhakuri mpaka hapa hadilisi binaghami, kisha hizi zimeongezwa na wanazuoni. Thumma ridha, kisha umridhia na Abi Bakar, Sayyidina Bakar, wa Umar na Sayyidina Umar, wa Ali, Sayyidina Ali, wa Uthmana na Sayyidina Uthmani, dhil karami, wenye ukarimu, wal ali, na ali za mtumi, wasahbi, na maswahaba mtumi, thumma tabiina, kisha wale tabiina waliokuja baada ya maswahaba, fahum, basi wao ahlutuka, ni wachaji Mungu, wanaka, na ni waswafi, walilmi, ni wapole, walkarami, ni makarimu. Ya Rabbi, e mlezi wangu, e Mola wangu, bil Mustafa, kwa mtume ambaye kwamba alosafishwa, mtume aliyokuwa swafi, bali fikisha makasidana, maksudi yetu. Ya Rabbi, kwa sababu ya mtume timiza haja zetu, waghfir lana, na usamehe sisi ma madha, yaliyopita, ya wasi kutufa alkarami wa ukarimu. Waghfir, msamehe Ilahi, e Mola wangu, likulli almuslimina, kwa kila Waislamu, bima, kwamba yatluna, wanaosoma, fil masjid al-aqsa, katika masjid al-aqsa Bait al-Maqdis, wa fil haram, na katika haram ya Makkah. Maana ni Buddha aliposoma Makkah, ikisoma Madina, ikisoma Bait al-Maqdis, ikisoma kila mahali. Bijahe, kwa cheo, maana kwamba baitu, nyumba yake, fi Taiba, iko Madina, Taiba, haramu tukufu, waismuna, jina lake, qasamu, ni kiapo, min a'zami alqasami, ni katika ziapo zikubwa. Wa hadhi, na hili Burdatul Mukhtari, ndio kishali cha sifa za mtume mwenye kuteguliwa. Kad khutima, hakika imemalizwa. Walhamdulillah, amshukuru Mwenyezi Mungu, fi badi, katika mwanzo, wa fi khatami, na katika mwisho. Abyatwa, ile mistari yake, kad atat, hakika imekuja, 60, maamiati, pamoja na 100, maanake ni 160. Farrik, ondoa, bia, kwa hiyo, karbana, makero yetu, ya wasi alkarami, e mkundufu wa ukarimu, ya Rabbi, e mlezi wangu, bil Mustafa, kwa mtume mwenye kuteguliwa, mtume mwenye kusafiwa, bali fikisha makasidana, makusudi yetu, haja zote zitimize ya Rabbi. Waghfir lana, tusamee, ma madha, yaliyopita madhambi, ya wasia, e mkundufu alkarami, ya ukarimu. Mpaka hapa ndio tumekoma katika utafsiri Burda, ambaye tafsiri ni ndugu yenu Jaafar Swadiq bin Muhammad bin Said AlBeidh, tukiwa hapa Malindi katika Masjidul Jami Al-Qadim, ambao tukirekodiwa na mwanafunzi wetu Luqman Ali, ndiyo ambao mwenye kurekodi, tukiwa katika mwezi wa mfungo tatu, tukiwa katika mwezi wa mfungo tatu, tukiwa katika tarehe 13 Dhulhijja mwaka 1435 almuwafiq, leo ni Oktoba, yani ni mwezi wa 10 mwaka 2014, Ikiwa ni katika tarehe 8. Basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu wa rasuluhu a'lamu.